Pia anasema ulikuwa na shilingi 7,000 ya matumizi mpaka 5,000, kuna muda pia alikuwa mpaka umwachii kabisa. Tuhuma kama hizo ni nzito kweli kwa image yako pia. Unajua kuna watu ambao wanaweza kasikia wakaamini pia. Tunaambia nini watu ambao wameamini haya maneno ambayo amezungumza mkeo?
Sasa mtu akiamini anatakiwa afanyaje? Si aniwezeshe? Huwezi kujaji kipato cha mtu. Yaani miaka yote niliyokaa ndo nilikuwa naacha 7,000. Yaani hata kama nikiacha 7,000 kuna nini mmefanya? Ndio jambo la msingi. Issue sio hela.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye exclusive interview. Jina langu ni VR96 Victor Mada. Leo niko na Madebe Lidai, ni moja ya actor mkali kutokea Tanzania. Na ni mtu ambaye tayari ana tuzo zake za kutosha pia na role model wa watu wengi. Brother, inakuwaje?
Mwambie naongea na waandishi, pokea.
Inakuwaje bro?
Safi safi kabisa ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Wewe ni miongoni mwa wanasanaa ama waigizaji ambao jamii inawakubali sana kwa kile ambacho wanachokifanya. Ukiacha tu sanaa pia hata maisha yako ya nje ya sanaa watu wanakubali sana. Ile wewe unaipokea vipi kwenye maisha yako?
Kwanza ni jambo kubwa ambalo mimi nashukuru uwezo wangu umedhihirika. Mimi huwa napenda sana nifahamike kwa kazi zangu, sio skendo. Kwa ni kitu ambacho tuseme nimefarijika nacho.
Moja ya vitu vingine ambavyo watu wanavikubali kutoka kwako wewe ni namna ambavyo unatumia maneno mengi sana kuaminisha jamii ama maneno yako ambayo unayatumia watu wanakubali sana. Lakini kile ambacho kimetokea sasa hivi kwa maana kwako wewe na mke wako, kuna baadhi wameanza kuja na kuanza kusema kumbe tufanye hivi, kumbe vitu viwili tofauti. Yale kuna namna fulani yale maneno yamekutoa kwenye mwili.
Hajanitoa katika mudi kwa sababu kuna muda kuna mtu anatakiwa aeleweshwe. Mimi ninavyokuelewesha wewe pengine kweli yananitokea ndani. Kwa hiyo mimi nakuelewesha wewe usiingie kule ambako mimi nilipo. Kwa hiyo nakuelewesha kwa nia njema tu na kutengenezea mfumo. Umeelewa sijui? Kwa hiyo hajanitoa kwenye reli. Ila yamenifundisha kuna kizazi cha Instagram, kuna kizazi cha utandawazi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nimejifunza. Kwa hiyo ninavyotaka kuelimisha watu wanataka na mwenendo wako uwe hivyo hivyo. Kwa hiyo haitafasiliki kuwa sawa, kwa sababu kama mimi nataka kuelimisha mashoga inatakiwa na mimi niwe shoga? Si kweli.
Hapana.
Kwa hiyo mimi ninacho, inawezekana kweli vinanitokea nashindwa kuvimudu, nakupa na wewe mbinu. Kwa hiyo niko vizuri.
Kwenye hili watu wanasema Madebe ameshindwa kulivumilia ama kuliacha, akaamua kulipeleka nje. Tunaambia nini wana?
Ni mimi ndo nimeshindwa. Mimi sijapeleka nje, aliyopeleka nje ni mke wangu. Maachano mengi duniani yana misukosuko. Na kitu kibaya sana ambacho kilichopo sasa hivi katika taifa hili. Yaani kinachotakiwa kwamba mkiachana wenyewe mnaita maex. Kila mmoja anataka mwenzie apate shida. Sasa mimi ndo mtu pekee ambaye siwezi kukubaliana na mtu niliyezaa naye apate shida. Siwezi kukubali. Mimi nataka mtu niliyezaa naye asipate shida. Sasa ili ujue ukioa akija anakutengenezea hayo mazingira ni kwamba yule afanyaje? Apate shida. Kitu ambacho mimi sikitaki.
Ulitoa talaka kwake?
Nilitoa talaka. Ukishindwa kumbadilisha mtu badilika wewe.
Anasema pia umefunga ndoa nyingine, ukumshirikisha pia, na ndio maana ameamua kuna nini hivyo kukaa pembeni pia.
Ndoa bado nimefunga muda mrefu tu na yeye alikuwepo. Yuko kaa pembeni hiyo juzi haikuwa ndoa. Mimi nimefunga muda mrefu sana na tumeishi sana na yeye nikiwa katika ndoa mbili.
Wake wawili.
Ila ni sintofahamu tu. Tumekosana hapa na pale, akaamua pengine kuintroduce namna nyingine ya tabia zake. Kwa hiyo inawezekana pia.
Kuna ugumu kwenye kusimamia ndoa mbili, kwa maana kuwa na mke mmoja, mke mdogo na mke mkubwa, na ndio maana ameona kama upande mwingine ulikumegemea sana, ndio maana akaona kuna namna hapa.
Ili mwanaume afaulu, ili mwanaume afaulu kwenye ndoa zake, inatakiwa mke awe msikivu. Wanaume sisi hivi hivi watu washai kujiuliza mkeo ana kitu gani cha ziada ukiachilia mbali tendo? Lazima utafute cha ziada. Na sisi wanaume tunapenda vitu vidogo tu. Inawezekana nikakwambia bwana niongezee mboga, wewe ukiongeza tu nakuita mtiifu. Kwa hiyo inawezekana nikawa nimeshindwa baada ya kuona kwamba hakuna utiifu ili eneo. Umeelewa sijui? Utiifu hakuna, ikawa imepelekea hivyo vitu.
Kuna nimemsikia pia amezungumza kwamba ulikuwa utimizi baadhi ya majukumu yako ikiwemo kwenye malezi ya watoto, kuwapeleka shule pia amezungumza pia live tumemsikia kwenye simu amezungumza. Hili unalijibu vipi hasa ile?
Mimi sina mtoto ambaye kwake yeye ambaye anatakiwa aende shule. Umeelewa? Uvivu wa wanawake wa sasa hivi hawapendi kulea. Wanataka mtoto mwaka mmoja na nusu aende shule ili wao wawe comfortable.
Oh.
Hawapendi kulea. Mimi sasa ukija nina misingi yangu.
Nasema mwanangu ataanza shule akiwa na miaka 6.
6.
Huyo mimi. Sasa ukiniambia miaka 2 ukanilalamikia itakuwa miaka 2 aende shule, mimi nataka kuzoee wewe mama yake na baba yake shule akafate nini? Ndo hapo mnapoingia katika ugomvi. Umeelewa sijui? Ndo hapo unapoingia.
Miaka 5 anasema mtoto sasa hivi.
Sasa miaka 5 asome wapi?
Aanze chekechea huko.
Sasa serikali wenyewe wameweka shule kuanzia miaka 7. Mimi na serikali nani wana akili? Maana yake hii miaka 5 kaa na mwanao ili akujue. Ukimpeleka shule, nikimpeleka boarding, sinabidi atakuwa anamjua vizuri mwalimu kuliko mama yake au baba yake mzazi. Kwa nini utengeneze kizazi hiko? Ndio mwisho wa siku ukitoa maelekezo mwanao haelewi, anaelewa ya mwalimu kwa sababu wewe kumlea. Sasa ni uvivu wa kizazi ambacho tuko nacho. Uvivu wao ndio unapelekea haya maskendo yote.
Ukiacha hilo pia anasema ulikuwa na shilingi 7,000 ya matumizi mpaka 5,000, kuna muda pia alikuwa paka umwachii kabisa. Tuhuma kama hizo ni nzito kweli kwa image yako pia. Unajua kuna watu ambao wanaweza kasikia wakaamini pia. Tunaambia nini watu ambao wameamini haya maneno ambayo amezungumza mkeo?
Sasa mtu akiamini anatakiwa afanyaje? Si aniwezeshe? Huwezi kujaji kipato cha mtu. Yaani miaka yote niliokaa ndo nilikuwa naacha 7,000. Yaani hata kama nikiacha 7,000 kuna nini mmefanya? Ndio jambo la msingi. Issue sio hela. Hela sio issue. Alafu mimi mambo ya kula nishatoka huko. Yaani mimi sasa hivi siwezi kusikilizia hela ya kula. Mimi lazima niwe na bajeti ya kula mwaka. Nishatoka huko, nishaachana na masuala ya hela ya kula. Kwa hiyo pengine alikosa vision au labda kuna siku niliacha 7,000 nikawa hela sina, ndio siku hiyo inachukuliwa inawekwa pale kwenda kuzungumza. Inawezekana pia. Lakini ni binadamu na yeye. Umenielewa?
Kwenye hili kateleza ama kuna ukweli?
Kateleza, hamna ukweli.
Kuna kiasi gani ambacho ulikuwa unakiacha nyumbani?
Asiwezi kusema.
Lakini kuna zidi.
Haiwezi kuwa hiyo. Sasa miaka yote hiyo ukakae katika, hata kama ningekuwa na 2000.
Ndoa mbili lakini kumbuka.
Bado haisaidii. Mimi sasa hivi kitu nilichojifunza na nafundisha pia wanaume, maana mvulana afundishiki.
Sawa sawa.
Unapooa tengeneza mipango ya ule mke ili mshare katika dunia 50 kwa 50. Ukioa angalia anachokiweza nini, labda anaweza kuendesha gari, basi mtengenezee Uber ili mwisho wa mwaka mujue yeye kapata nini, wewe umepata nini.
Oh.
Alafu baada hapo musonge kwenye maisha. Lakini ukioa mwanamke ambaye hana mipango, hataona wema wako wa miaka 5, ataona makosa yako wa mwezi mmoja. Hatazungumzia kwamba yeye miaka 5 bwana kula ana enjoy, hatazungumzia yote. Atazungumzia mwezi mmoja ambao labda umemtesa, umefanya, atazungumzia ule mmoja.
Ule mmoja
Lakini ungempa mipango ya kuendelea. Kwa hiyo ukiwa na mwanamke ukiona kila mipango ina bounce, move on, angalia namna nyingine.
anasema alienjoy kwenye maisha ya ndoa mwaka mmoja tu.
Sawa, mimi hakunitaarifu ile miaka mingine kama enjoy. Ndo anawaambia nyinyi. Kwa hiyo mimi hakunitaarifu.
Okay. Hivi turudi sasa kwenye hili kama mshauri ambaye umekuwa ukiasa sana jamii kwenye haya mambo pia. Unadhani kuna tatizo gani hasa kwenye mahusiano siku hizi hasa ya ndoa? Mahusiano yamekuwa yadumu sana. Kikutwa mjini tutakutana na hizi story kwamba fulani kaachana na fulani, alafu pia watu hawachani kwa wema. Tatizo liko wapi hasa kwenye hilo?
Tatizo ni utandawazi. Utandawazi ujue unaharibu psychologically ya vijana. Na sisi wasanii tunaigiza sana maisha fake. Tunaigiza sana. Yaani tunawaonyesha watu tuna maisha mazuri, ndoa zetu zinaishi vizuri. Mwisho wa siku waliokuwa huko chini wanataka waishi kama wewe. Sijui unanielewa. Kwa hiyo huu utandawazi hatuutumii vizuri. Tunautumia vibaya. Laiti kama utandawazi tungeutumia vizuri, maana yake tungefaulu. Lakini utandawazi hatutumii vizuri, ndio kitu ambacho kinachopelekea mpaka leo ndoa zinavunjika bila sababu za msingi.
Una mke sasa hivi tayari ushazaa naye? Huyo mwingine wa pili?
Nimezaa naye mwanangu anaitwa Dhahabu.
Tunamsamehe sasa mke wetu wa kwanza au umsamehe pia hata kama akijirudi akasema Madebe bwana, hebu yaisha yale ya mwanzo tena. Hiyo nafasi ipo.
Mimi nimemsamehe tangu siku ya kwanza ile alivyolosoka. Nilimsamehe alivyolosoka, nimemsamehe kwa sababu najua changamoto yake.
Imefanyaje?
Naijua ambayo ndio inamfanya anakuwa na hasira hasira. Kwa hiyo mimi nimemsamehe, na kitu kingine ni kwamba bado ni ndugu yangu. Yaani ujue mimi nilisemaga ukioa mwanamke aliyezaa umeoa mke wa mwenzio.
Oh.
Yaani wewe ruka, fanya wewe umeoa mke wa mwenzio. Mimi yule ni ndugu yangu. Kwa hiyo inawezekana kilichompeleka nje akaone namna gani mimi naweza kuenda watu wa nje, kwa sababu inawezekana complain yake wale nilozaa nao nje, mtu huko yule akifiwa na mimi naenda kwa nini? Yeye pengine kaelekezwa ndoa, na maana huyu hata kama kizaa nje achana naye. Kwa hiyo mimi yule ni ndugu yangu na watoto wote ni ndugu.
Kuna ugumu kuwa na mahusiano ya watu wawili.
Akamwambia hakuna ugumu. Nimekwambia kwamba njia rahisi ya kuwa na wake hadi wanne ni kuwatengenezea tu mitaji. Maana yake ujue sera ilivyo, mtu mwenye wake wanne na mtu mwenye mke mmoja muwe tofauti. Maana hata katika mafanikio mwenye wake wanne anatakiwa na mafanikio makubwa. Kwa sababu si ana watu wanne ambao wanaratibu mfumo wa maisha, na huyu mwenye mke mmoja awe na mafanikio ambayo yasilingane. Lakini mtu mwenye mke mmoja akiwa na mafanikio makubwa kuliko mwenye wake wanne, ndio hiyo changamoto. Wewe ukioa kwa dunia sasa hivi usiazimie kwenda kufanya tendo. Azimia mambo ya msingi. Umeelewa sijui? Usiazimie kwamba mimi sasa naenda kufanya tendo. Usiazimie hivyo. Azimia mambo ya msingi. Na haya yote mambo ya msingi ndio nimeelezea katika hii tamthilia ninayoiachia tarehe 26 ya Mali ya Ndimu.
Umetaja Mali ya Ndimu pia. Ndoa, watu wanasema kama nimemsikia pia amezungumza kwamba huyo anafanya vyote hivi, anaongea yote yale kwa sababu anatafuta kiki achie kazi yake.
Sawa.
Ndoa ndo Mali ya Ndimu sijui hiyo. Kuna ukweli kwenye hili?
Hilo halina ukweli. Mali ya Ndimu, the way nifanye nini? Mali ya Ndimu ni elimu kwa umma. Kwa hiyo inawezekana kweli au si kweli, kwa sababu hata yeye aliongea 90% ni uongo mtupu. Umeelewa sijui? Sikujua alikuwa anaazimia nini. Mimi kwanza nimeenda kuja kuweka sawa sawa mambo mengine ambayo aligusa taasisi ambazo hazihusiki. Lakini bila hizi taasisi nisingekuja kuweka sawa sawa. Umeelewa sijui? Kwa sababu kushindwa ni moja ya ushindi vile vile. Lakini pili nikaona inakuwa mbaya zaidi upande wake, upande wa dunia public na upande wa media, kwa sababu media wakaanza kupata tabu sasa kutafuta base ya pili. Hili likapelekea sasa pia ndo niseme hata hilo jambo la Mali ya Ndimu.
Kuna watu ambao sasa wanatarajia kipi hasa kutoka kwa Madebe kwa siku za hivi karibuni sasa baada ya haya yote kutokea? Swala la Instagram kuichukua.
Hapana, sijachukua akaunti yake. Kwenye akaunti mule kuna watu wana yani kuijua kama ni yake au si yake, si njia ndogo tu. Kutafuta makubaliano mazuri kisha kumuomba namba. Akikupa namba ukipiga kama ndo yeye inakuwa yake, si ndio hivyo maana yake? Kwa hiyo hivi vitu ambavyo mbinu zake zinawezekana. Kwa hiyo ni mtu ambaye labda alishindwa cha kuongea au labda interview ilikuwa ndefu, akamaliza maneno kabidi aongezee chachu katika namna aidha ya kuniweka katika mazingira mabaya au katika kujinafua kutengeneza mfumo mzuri. Lakini kimsingi tu bado naheshimu alichokizungumza.
Hivi kwenye mahusiano kuna haja ya kushikiana simu? Unaamini kwenye hilo?
Hiyo haina haja kwa sababu kwa mfano kama mimi au yeye, mimi wewe ushakusikia kama nimeshika simu yake? Siwezi kushika simu yake. Lakini mimi nina uhuru wa kushika simu ya mke wangu, ila mke wangu hana uhuru wa kushika simu yangu.
Vipi vile?
Ila tukifika katika 50 kwa 50, kwa maana yeye ana mifumo na mimi na mifumo, mnashirikiana kwa sababu mwanaume yeye anaweza akawa na dili za kazi, haya wewe mke uko nyumbani una dili za kazi. Ndio maana wanawake wanaambiwa mume akirudi nyumbani wewe zima simu, kwa sababu mwanamke hawezi kupokea makubwa. Lakini akiwasha simu anaweza kupigiwa simu babake kafa akafa yeye. Kwa hiyo ile dhima anapewa mwanaume kwa sababu ana moyo. Ndio maana wanawake wanafundwa, ukiwa nyumbani na mumeo, wa kuongea naye ni mumeo, zima simu. Yaani hata shoga yako haruhusiwi kukupigia. Kama hauna dili au una mipango yoyote, unampigia nani? Mume atakuwa anachati kwa ajili ya ajenda ya kesho. Wewe
Tunajadili mambo ya maisha pia.
mambo gani? Hamna, likitokea kubwa atapigiwa mumeo, ndo atalihimili. Hapo mtaenda katika falsafa nzuri.
Madebe, tumalize na hili sasa. Sanaa ya Bongo Movie unaionaje kwa mwaka huu pia? Inakuwa ama iko pale pale? Tamthilia zinafanya vizuri sana kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi tamthilia zinafanya vizuri, inawezekana kwenye media, sio kwa wasanii, inawezekana pia sio kwa maproducer, lakini bado mwaka huu tuna mengi ambayo tunafikiria kuyaangalia. Kama mimi nimeanza na Mali ya Ndimu tarehe 26 hapo tunaiachia katika akaunti ya YouTube, lakini pia tutaangalia maeneo mengine ambayo itaonekana hiyo platform.
Madebe, kuna watu ambao wanakuona tuna haja ya kumuona Madebe kwenye series kama Jua Kali, Huba hizo, wanakuona huko. Tunaambia nini wale watu? Wanaona kabisa mtu akikaa kama Madebe pale kuna kitu atakiadi pia.
Sasa si mambo ya biashara ndugu yangu. Inawezekana producer akuona eneo ambalo mimi naweza kufiti. Akiona atanitafuta kwa sababu wote tunafanya kazi moja. Kwa hiyo one day yes.
Haya maoni unakutana nayo lakini?
Sijawahi kukutana nao actually kwa sababu sijui labda wawe katika comment, kwa sababu mimi sio msomaji wa comment sana.
Nimeanza kusoma sasa hivi tu baada ya kuona hizi mbungi zimeanzishwa ili kila mtu nimjue tabia yake na uwezo wake. Kwa hiyo nikawa nasoma huyu ana tabia gani, wewe huyu mtukanaji mzuri. Naingia naangalia mtukanaji mzuri huyu basi.
Mimi nakutana nao sana hizo, watu wanasema tumuone huko.
Sawa. Kwa hiyo maoni hayo inabidi yapelekwe kwa producer wa hiyo kazi.
Madebe.
Bwana, tunataka tumuone huko, afu yeye ndo ata arrange ili kujua nini kinafanyika.
Kuna siri gani hasa? Jambo lako wewe sasa hivi nimekusikia pia ukizungumza limefika mahakamani pia kwa maana ya kutatuliwa. Sijajua kama ulimpa talaka ama bado hujampa pia. Huko mahakamani vipi sasa, unataka kulimaliza vipi hilo?
Sijasema kwamba limefika mahakamani. Mimi ninazungumzia mahakama hizi za media.
Oh. Oh.
Kwa hiyo vitu vingine ni siri, uweze nyinyi si wafukunyuku, endeleeni kufuatilia, mnaweza mkagundua huko mengine.
Okay, la mwisho tumalizia na hili hapa sasa. Nimemwona pia Dulla Makabila, Manara pia na mke wake, bado huku kuna masuala mengine ya maex pia yanaendelea pia. Jaribu kuiasa jamii pia. Kipi kifanyike hasa ili tuondoe migogoro la mwisho?
Hasa haya mambo ya kuzini mimi siwezi kuwaasa watu waoe tu kama mie, waoe sana.
Kwani Dulla anazini?
Mkewe nani sasa? Katika hilo mkewe nani?
Alikuwa nani?
Alikuwa si ndo ameachana sasa? Na nani kaoa katika wale wanaogombana?
Sasa hivi ameoa Manara sasa hivi.
Hamna. Hamna mtu aliyeoa.
Pale. Kivipi?
Sasa hajaoa, si hatujaona ndoa. Kwa hiyo cha msingi tu tuyaache haya maswala. Mimi kitu kingine ufikishe habari tarehe 14 natambulisha mtoto mzuri pale Mabwe Pande katika poli la Akiba Pande.
Patakuwa pa moto.
Patakuwa pamoto. Kwa hiyo nawakaribisha pia waandishi waje katika poli la Akiba Pande siku ya Valentine Day.
Oh.
Kwa hiyo pale mtamjua mke mpya, kuna habari nyingi. Bahati mzuri na wasanii wengi sana tutakuwa pale. Na vivyo tunawajulisha Dar es Salaam kuna simba, kuna chui, kuna nini pale. Ile seluka yeye kama Mama Samia Suluhu Hassan tarehe 27 ni birthday yake.
Kwenye muziki pia kuna watu tutategemea watakuwepo siku hiyo.
Wapo watu wa mziki, watu wa maigizo, na kila mmoja ata introduce nani yake, ata introduce mpendwa wake.
Rafiki yangu kwa anasaidia hapa ananiuliza, Madebe sasa hivi msanii gani ambaye unamkubali kwa sasa hivi?
Katika mziki Bongo Flava mimi 2024 hii naimba mwenyewe.
Bongo Flava.
Chana.
Asante kaka.